Tayari babu, inatosha.
Naam, Agasti 25, 2020, lakini kikubwa zaidi ni zoezi la urudishaji wa fomu, lakini pia leo pia ni zoezi la uteuzi pia la wagombea mbalimbali kupitia vyama vya siasa. Lakini pia tuko katika ofisi ya chama cha wananchi CUF, ofisi ya wilaya ya Temeke, na kikubwa zaidi katika zoezi hili mgombea ambaye yuko mbele yetu ni mgombea wa ubunge kupitia jimbo la Temeke, Zainabu Mndolwa kupitia chama cha wananchi CUF. Baada ya kurudisha fomu, nini tunataka kusikia pia kutoka kwako?
Kwa majina mimi naitwa Zainabu Mndolwa, ni mgombea wa ubunge wa jimbo la Temeke. Inshallah nitateuliwa. Na mimi ndio mbunge mwenyewe nasubiri kuapishwa Oktoba.
Nini kinakupa ujasiri mpaka useme wewe ni mbunge mwenyewe ambaye unasubiria kuapishwa?
Ujasiri unaonipa ni kwamba hili jimbo ni la CUF. CCM wenyewe wanajua, CCM wanakuja kushiriki tu, lakini sisi ndio wenye jimbo letu. Kwa hiyo ushindi kwa Temeke lazima kwa chama cha wananchi CUF.
Okay, na umejipangaje kuelekea kwenye uchaguzi mkuu huu?
Kujipanga, mimi nimejipanga kuendea wananchi, kuomba ridhaa yao bila kujali itikadi ya vyama vyao, kwa sababu mimi nataka kuwatumikia wananchi wote kwa jimbo la Temeke bila kujali itikadi zao.
Okay, na nini umekiona katika jimbo hili la Temeke mpaka kimekufanya wewe uweze kugombea?
Jimbo hili la Temeke si mara ya kwanza, tangu mwaka 2000 mimi nagombea. Kwa hiyo mpaka 2005, 2010, 15 pia nilikuwa natiania katika ndani ya chama, lakini mwaka huu nimepata fursa sasa kupeperusha bendera ya chama. Kwa hiyo najiamini kwamba uwezo huo ninao, nia ninao na uwezo huo ninao. Wameshaona kwa muda mfupi niliopewa miaka miwili na nusu viti maalum, wananchi wa Temeke wamenikubali.
Na unadhani ni ugumu wa kiasi gani mnaenda kukumbana nao? Tumeushuhudia 2015 mkiungana vyama vya kisiasa kwa umoja, kwa umoja wenu ule wa Ukawa. This time mnakwenda kushindana ukiwa chama chenu peke yake kwa ujumla. Unadhani ni ugumu wa aina gani ambao mnakwenda kukutana nao?
Ugumu ni kwamba hawataki kukubali vyama vingine, kwa sababu kuna maeneo chama kinakubalika. Na kama chama cha CUF CCM wenyewe wanasubiri, wanajua kabisa hili jimbo ni la CUF. Wanajua kabisa si wao wanaenda kushiriki, na vyama vingine ni tamaa tu, lakini wanajua hili jimbo ni la CUF.
Okay. Na unawaambiaje Watanzania sasa? Tayari umesharudisha fomu, lakini leo baada ya saa 10 watu wanategemea pia uteuzi huo.
Baada ya saa 10 wao wasubiri tu, kwa sababu mimi ndio mbunge mwenyewe. Na kushiriki ni kwenda kuwakumbusha wale wananchi ambao tuliahidi 2015, ni kwenda kuwakumbusha, kwa sababu mimi sura yao sio ngeni, ni mwenyeji katika siasa na wananifahamu Watemeke wote bila kujali vyama vyao.
Okay. Na umejiandaje pia, kwa sababu kwenye uteuzi kuna mawili, kuna kuteuliwa na kuto kuteuliwa pia?
Inshallah mimi najiamini, nimejaza fomu vizuri na vigezo vyote na masharti nimezingatia na nitateuliwa.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa ICON TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa ICON TV, wote tufate
ICON TV.
Asema wote tufate ICON TV, wote tufate ICON, yeah. Yeah.
ICON TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya ICON TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, ICON TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.